Wanaofanya kazi ya kushona na kuuza bidhaa za shanga wanalalamikia kukandamizwa na madalali kando kando na kukosa soko la bidhaa. Kina mama hao walieleza masaibu wanayokumbana nayo licha ya bidhaa zao kuuzwa kwa bei ghali, sio tu nchini bali hata ughaibuni. Hata hivyo, kina mama hao wamesema kwamba wamesalia kuuza bidhaa zao kwa bei ya hasara, huku baadhi ya mawakala wakitumia jina za mashirika yao kuuza bidhaa kiholela pasi na kuwajuza.
Ore enkarna El Roi nimaanisha.
Na tumesema leo ushanga itaacha kuwa biashara ya mtu mmoja, itakuwa biashara ya hawa kina mama. Mimi nataka kuhakikishia, mimi nikiwa women rep wenu, ukora wa ushanga utaisha hapa, maana mimi nitawasimamia. And from today we are going to work hand in hand with Ushanga Kenya to make sure that Ushanga is not politicized, to make sure that our women are not exploited by some few individuals who say they are from Ushanga, but they are actually exploiting our women.
We also have an initiative coming up with the national government called the Sanaa e-commerce platform. This is an international market where it has different languages, almost 7 languages. And we are doing this whereby the women can sell their products even internationally, out of the country, inside the country. And we're doing the last mile connectivity in conjunction with Posta Kenya. And this is a product that we really hope to launch in the coming month or so. It's something we've been working on because we are in a technical and digital world whereby everything is being sold online.
Tukirejea kwa kwingineko ni kwamba mkuu